Rahmani Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kila sifa njema zinamstahiki kushukuriwa Allah subhanahu wa ta'ala, mmiliki na muumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Sala na salamu zimshukie mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Najitambulisha kwa jina, naitwa Muhammad bin Umar Ali Sheikh Abubakar bin Salim. Mimi ni kiongozi na msimamizi mkuu wa hadhara hii ya hauli ya Al-Habib Ahmad bin Abibakar bin Sumeit. Natangulia kwa kutoa salamu ya Kiislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lengo la kukuiteni hapa leo ni kukupeni taarifa na habari kamili za hauli, au kwa tafsiri ya Kiswahili dua au kisomo maalumu cha kumbukumbu ya mwanachuoni aliyezikwa mbele ya msikiti wa Ijumaa, msikiti wa Malindi Unguja. Dua au kisomo kama hiki huwa kinasomwa kila mwaka tarehe inapofika ya mzunguko kwa mzee aliyefariki, kwa wanachuoni pamoja na wazee wetu na Waislamu kwa ujumla wetu. Kwa maana hii, tarehe 13 Shawali mwaka 1343 kwa mwaka wa Kiislamu ndio mwaka aliyefariki Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumeit. Mpaka leo au mpaka siku ya hauli itakapofika tarehe 13 Shawali mwaka 1445 kwa tarehe ya kizungu tarehe 15 Mei mwaka 2022 itakuwa siku ya Jumapili. Shughuli itafanyika msikiti wa Ijumaa wakati wa sala la asiri. Ndio kusema kwamba imetimu karne moja au miaka 100 toka kufariki mwanachuoni huyu Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumeit. Naomba kwa uchache sana, pamoja na kwamba nimetoa wasifu wake kwa nakala, niruhusuni kidogo kwa faida ya wengine kulitaja na kueleza mukhtasari wa maisha yake. Kwa jina anaitwa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Abdullah bin Sumeit. Nasabu yake anatokana na ukoo wa masharifu na wanachuoni wakubwa huko Hadhramuti, na kizazi chake kinatokana moja kwa moja na cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuseme kwamba ni mjukuu wa Sayyidina Al-Hussein bin Sayyidina Ali bin Abi Talib. Uzawa wake amezaliwa tarehe 17 Januari mwaka 1861 ambao ni sawa na mwezi 5 Rajab mwaka 1277 Hijri katika visiwa vya Komoro, Ngazija. Kusoma kwake alianza kusomesha kwa babake, kusomeshwa na babake, ni aliyewahi kuwa kadhi mkuu wa Unguja, ikisha akasomeshwa akaendelea kusoma kwa maulamaa na wanachuoni wakubwa wa Ngazija. Baadaye akaenda kusoma zaidi Hadhramuti, na baadaye akaenda Istanbul huko Uturuki. Huko akasoma kwa mwalimu wake mkubwa na shekhe lake akiitwa Said Fadhil bin Alwi bin Sahal. Kutoka Uturuki akaelekea nchini Masri ambako alisoma kwa maulamaa wakubwa katika chuo kikuu chenye kutajika katika masomo ya dini ya Kiislamu, Al-Azhar Sharif. Alipata pia nafasi ya kwenda Makka katika nchi ya Hijaz wakati huo, ambako nako alipata fursa ya kusoma kwa mashekhe wakubwa wa mji huo mtakatifu. Utumishi wake aliteuliwa kuwa kadhi mkuu na Sultan Barghash bin Saidi mwaka 1883 akiwa na umri wa miaka 22 tu. Na kutokana na ujuzi wake baadaye aliwacha kazi hiyo mwaka 1886 kwa ajili ya kwenda nje ya Zanzibar kujiendeleza kielimu. Akaja akateuliwa tena kuwa kadhi mkuu wa Zanzibar mwaka 1888 na Sultani Khalifa bin Said, na akaendelea kutumikia nafasi ya ukadhi mpaka 1925. Alipofariki akiwa nchini ya Sultan Ali bin Said, Sultan Himbi bin Thuwain, Sultan Humud bin Muhammad na Sultan Ali bin Humud na Sultan Said bin Khalifa bin Harub, Ilipoanzishwa rasmi nafasi ya kadhi mkuu ya Zanzibar, naye akashika nafasi hiyo kutoka mwaka 1907 mpaka 1925. Nishani za heshima alitunukiwa na alitunukiwa heshima, nishani kubwa ya heshima huko Uturuki na sultani hapo na kupitia kwa khalifa wa Kiislamu Khilafat al-Uthmania, na ambaye ni maarufu katika historia ya Uturuki na historia ya Kiislamu, yani Sultan Abdul Hamid bin Abdul Majid Abdul Hamid wa pili. Pia alipata nishani ya Kaukab Dur ya Zanzibar ambayo ikiitwa Order of the Brilliant Star of Zanzibar iliyokuwa ikitolewa na sultani kwa wakati huo. Wanafunzi wake wakubwa ni wengi, amewasomesha na kutoa wanafunzi waliokuja kuwa pia maulamaa na wanachuoni wakubwa, na wao wenyewe ikiwa pamoja na mwanawe Al-Habib Omar bin Ahmad bin Sumeit, ambaye bwana huyu alikuwa kuwa kadhi wa Zanzibar na baadaye akaondoka kurejea Ngazija, akafariki katika mji wa Isanda ambako ndiko alikozaliwa kama babake. Mwingine mwanafunzi wake Sheikh Abdullah bin Muhammad Bakathir, na mwingine Sheikh Said bin Muhammad bin Dahmani. Huyu katika wanafunzi ambao aliashiria mwenyewe atakapokufa mwanafunzi wangu azikwe chini ya ubavu wangu. Kwa katika makaburi aliyozikwa msikiti wa Ijumaa Malindi, kaburi dogo la mkono wa kushoto ni katika wanafunzi wake wakubwa akiitwa Sheikh Said bin Dahmani. Bwana huyu ndio alikuwa muasisi wa msikiti wa Mbuyuni tunaotambua hapa Darajani, na naye ameshafariki vile vile, pamoja na Sheikh Muhammad bin Abdullah al-Washil. Na kwa upande wa Hadhramuti alikuwa Said Abdurrahman bin Ubaidillah bin Muhsin al-Sagaf na Sheikh Muhammad bin Muhammad al-Bakathir. Kufariki kwake kama tulivyotangulia kusema, amefariki tarehe 7 Mei mwaka 1925, ni sawa sawa na tarehe 15 Shawwal mwaka 1943 katika kisiwa cha Unguja na kuzikwa mbele ya msikiti mkubwa wa Ijumaa Malindi. Kwa taarifa hii tunaona kwamba Al-Habibu hakuzaliwa Zanzibar, amezaliwa katika visiwa vya Komoro, wakati baba yake Habib Abdullah alikuwa ni mfanya biashara kutoka Hadhramuti pamoja na Komoro. Lakini bahati kubwa tulipata Zanzibar kujiwa na walimu wa wanachuoni kama hawa na ulamaa mkubwa, na akastakimu maisha yake yote na akaja akafariki katika ardhi ya Zanzibar. Shughuli hii ya kutimiza miaka 100 ni shughuli kubwa ya kidini itakayofanya itawaleta wanachuoni na maulamaa wa pande zote za dunia. Jumla ya nchi 8 zimethibitisha kuhudhuria ujio wa wageni hao. Nchi zenyewe naweza kuzitaja: nchi ya Yemen katika mji wa Hadhramuti, nchi za falme za Kiarabu Dubai na Abu Dhabi, nchi za Ulaya kwa mfano Uingereza, nchi ya India ambayo itawakilishwa na mufti mkuu wa India, na pamoja na visiwa vya Komoro ambapo atahudhuriwa na mufti mkuu wa Komoro na chief kadhi wa Komoro pamoja na khalifa wa tarika Shadhili, na ujumbe usiopungua kutoka Komoro upande wa ofisi ya kadhi wanakuja watu 10, na wengine wajumbe 10 wanakuja katika miji mitukufu, miji ambao inatoa waungwana wa wazee wa Isandaa na Moroni mjini. Tutambue Isandaa ndio mji alikozaliwa Al-Habib Ahmad na mji aliozaliwa mwanawe Habib Omar, na Habib Omar amezikwa katika mji wa Isandaa na babu yake Habib Abdullah amezikwa pale pale katika mji wa Isandaa. Pamoja na kuna wajumbe wengine mashekhe watakuja kutoka katika visiwa vya Madagascar kuna kuitwa Bukini, na ukanda mzima wa Afrika Mashariki na Wakati. Kwa mfano kisiwa cha Lamu watakuja wanazuoni na maulama mji wa Mamboroi, Mombasa na Malindi Kenya, Nairobi na Nakuru, pamoja na wenyeji wetu wa Zanzibar, bila kuwasahau ndugu zetu wa Tanzania bara kama kawaida yetu. Wote niliowataja hao tayari wamethibitisha kwa taarifa kupitia kwangu mimi mwenyewe, watakuja kuanzia tarehe 12 na tarehe 13. Napenda kwa heshima kubwa kuwasilisha mbele yenu biography au wasifu wa Al-Habib Ahmad bin Abubakar bin Sumeit.
Nazo nitazigawa kwenu iwe kama kumbukumbu kupitia katika vyombo vya habari. Ya kwanza, ratiba ya shughuli nzima tangu kuwasili kwa wageni mpaka kumalizika na kuondoka kwa wageni. Ya pili, majina ya wageni maarufu watakaotoka nchi nilizozitaja watakaoanza kuingia Zanzibar kuanzia tarehe 12 na tarehe 13. Ya tatu, nitazigawa kwenu ratiba ya shughuli hii ambayo yote kila maelekezo ya mondani zisaidie katika kusambaza kwa wengine. Shughuli yetu hii ina mashirikiano makubwa na ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar pamoja na Kadhi Mkuu wa Zanzibar, na mpaka sasa nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, tunaendelea vizuri nao, na kwa kuongezea hata upande wa kiserikali tayari inatambua na wameniambia wako pamoja kusaidia kutoa mashirikiano na mimi. Katika hadhara hii ni matarajio yangu atahudhuria Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi pamoja na wasaidizi wake wakuu. Ndugu zangu waandishi wa habari, namalizia hotuba yangu kwa kukuombeni waandishi nyote wa habari kutufikishia na kutusambazia salamu zetu hizi kwa Waislamu wote wa Zanzibar pamoja na Tanzania kwa ujumla wake na sehemu zote za dunia. Kama ni msimamizi mkuu wa hadhara hii, nimejipanga vizuri kwa kuwapokea wageni, kwa kuwapa makazi, malazi na sehemu zote stahiki watakazohitajia kupewa. Asanteni sana na kushukuruni kwa kunisikiliza.